Kwa hiyo Mungu, tutamaliza weekend ya leo kwa maana ya Jumamosi, lakini utatupatia weekend ya kesho kwa maana ya Jumapili, na watoto wako utawaleta kutoka katika nyumba zao, makazi yao, mahali pao pa kazi. Wewe utawaleta katika nyumba yako kukuabudu siku ya kesho. Zungumza pamoja na wao, wakiandaa mioyo yao, wakiandaa matoleo na huduma na mioyo yao kwa ajili ya kukutukuza, ili wafike mbele zako kesho, waliabudu jina lako, wakuimbie, wakutukuze, wakuheshimu, waione neema na baraka. Wapatie taarifa, zungumza na wao, waalike, wape moyo na hamu na shauku ya kukuambia asante, ya kurudisha shukrani machoni pako na kueleza mahitaji yao walionayo. Baba, utupe neema kesho tufike nyumbani mwako, tupatie hali ya hewa nzuri itakayoturuhusu kuja kukuabudu. Bwana Yesu usitupungukie, Bwana Yesu usituache, Bwana Yesu usikose kuwa pamoja na sisi katika neema yako. Ewe Mfalme, ukatulinde na kututembelea. Machoni pako Mungu tuko tunaomba kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, tukiombea kazi na mahitaji mbalimbali katika nyumba zetu ambayo Bwana tunahitaji kuyapata. Ni wewe hutupa chakula, ni wewe ambaye unatuvika, ni wewe ambaye unatufanya sisi kuonekana baraka machoni pako. Hakuna siku umetuacha tukabaki peke yetu. Kila muda na majira yote Baba umeendelea kuwa baraka. Kila wakati na vipindi vyako Bwana umeendelea kuwa Mungu. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuheshimu. Asante kwa kazi zetu, asante kwa biashara ambazo Mungu umetupa na tunafanya, asante kwa kazi za kilimo, asante kwa ajira, huduma mbalimbali ambazo Mungu umetujalia kuzitenda sisi kama watumishi wako, tunaomba neema yako. Baba, ninakutukuza sana kwa wema wako, ninakuheshimu sana Mungu. Ninaliombea kanisa ambalo wewe Mungu umelipa wajibu wa kuwa nuru, kuwa mfano, kuwa ushuhuda katika nchi, katika dunia, katika ulimwengu, katikati ya jamii. Ndivyo ambavyo kanisa lako linapaswa kuwa. Baba, tunanyenyekea machoni pako tukiomba utusamehe katika mambo ambayo hatujafanya vizuri kama kanisa, hatujafanya vizuri kama watumishi wako, hatujafanya vizuri kama Wakristo wako, hatujafanya vizuri kama watoto wako, hatujafanya vizuri kama watu uliotukomboa kwa damu ya thamani. Baba, tunaomba rehema, ukalisamehe kanisa la AIC Kalangalala, ukalisamehe kanisa la AIC Tanzania, ukalisamehe kanisa lako katika dunia hii kwa jina la Yesu Nazareti uliye hai. Napaswa kusimama mbele za macho yako na kuzungumza yale yanayolipasa dunia likaishi, kanisa likatembee, kanisa likafanye kwa neema na kwa mamlaka yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mahali panapolipasa kanisa kuhubiri likahubiri, mahali linapopaswa kanisa liombe likaombe, mahali ambapo kanisa linapaswa litoe likatoe, mahali ambapo kanisa linapaswa kusuluhisha likasuluhishe, mahali ambapo Mungu linatamani kanisa likatende vitu vinavyotakiwa kutokea, vinavyotoka kwenye ulimwengu wa roho, vinavyotoka kwenye ulimwengu wa mbinguni.
Wa kwanza, mengi umewatendea, mengi umeyafanyia, mengi umeyaonekana. Katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, nikuombe yaliyosalia ukawajibu, ukawatendee. Ninaomba machoni pako juu ya wagonjwa, ninaomba wakaponye katika jina la Yesu. Magonjwa ya kichwa na macho, ninatuma neno la uzima, natuma neno la kuponya kwa jina la Yesu mahali ulipo, bila kujali umbali, bila kujali eneo ulilo nalo, katika jina la Yesu. Wenye magonjwa ya vifua, migonjwa ya mikono, magonjwa ya miguu, naachilia uponyaji. Miguu inayowaka moto, naachilia uponyaji. Figo zilizofeli, maini yaliyoharibika, ugonjwa wa moyo, kila aina ya ugonjwa wa kisukari, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wengine hata hawana fedha ya kuwafanya wapate matibabu, naachilia mkono wako Bwana. Wewe unaweza kuponya, wewe unaweza kugeuza mioyo na maisha yao na kuwapatia matumaini katikati yao. Nenda ukasimame Bwana, geuza mioyo ya watu walio tayari kuwasaidia, wakawasaidia wakarudi, ili watembee katika mikono yako, watembee katika neema yako, watembee katika mamlaka yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ewe Mfalme na Mungu wa Israeli, wewe utatamalaki, wewe utatembea, wewe utaishi, wewe utafanya, wewe utaonekana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Acha ukafanyike kuwa baraka, acha ukafanyike kuwa Mungu katikati ya maisha yao. Nenda ukawaponye na wakatembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Hakuna kitu ambacho Bwana kitapelea katikati yao, bali baraka na neema yako zitaendelea kusimama. Bwana Yesu, ninakukaribisha, ninakualika, ninakuita, nenda ukaonekane kwa ajili ya nchi yetu ambayo Bwana umetupatia. Sisi tumezaliwa Tanzania, makabila zaidi ya 120 uliyapa neema ya kuishi Tanzania. Tunaiombea, tunaiweka mikononi mwako Bwana, ukailinde Bwana, ukaitunze Bwana, ukasimamie mipaka yake. Wote wenye nia mbaya sisi tunakemea, wenye mawazo mabaya, wanaotuwazia vibaya, wanaopanga vibaya, tunakataa kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka. Nenda ukaitunze nchi yetu, tunza mipaka, tunza maeneo, tunza kila eneo, makundi mbalimbali ambayo Bwana hayaelewani, nenda Bwana ukayayeyushe, nenda Bwana ukazungumze na wao mahali panapotakiwa kuwa chemchemi ya haki, nenda ukapafufue, ukapainue kwa damu yako. Maana Bwana wewe hauwezi kushindwa na jambo lolote. Nenda ukasimame ndani yao, viongozi waliopewa dhamana, nenda ukazungumze na roho zao, nenda ukazungumze na akili zao, nenda ukazungumze na vikao vyao, nenda ukazungumze pamoja nao, wakaelewane, wakapatane, wakaione haki, wakauone utawala bora, wakaone thamani ya Watanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoitamani Tanzania kwa nia mbaya, kwa mawazo mabaya, kwa fikra zisizofaa, tunakemea roho hiyo. Hata kama wanatoa kafara, hata kama wanatoa rushwa, hata kama wanafanya nini, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana utatembea, Bwana utatulinda, Bwana utasimama, utaisimamisha haki, utasimamisha uzima, utasimamisha neema, utasimamisha baraka, utatupa nafasi ya kufanya kazi. Inua uchumi wa nchi yetu, tupatie neema ya kutembea katika utawala bora, kutembea katika maelewano, kutembea katika amani, kutembea katika mahusiano. Ninakataa roho ya shetani, nakataa roho ya kanisa ambayo inaweza kusimama, ambayo inatembea, ambayo inafanya kazi. Magomvi ya hapa na pale ninayakataa kwa jina la Yesu. Siasa zisizofaa, siasa zenye matamanio ya kushiba, siasa zenye matamanio ya kula, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Matamanio binafsi ninayakataa kwa jina la Yesu. Wapo watumishi na watoto wako uliowapa neema na baraka kutawala nchi hii, wengine umewapatia nafasi katika vyeo mbalimbali. Zungumza pamoja na wao, wakuogope wewe.
Kuangazia nuru za uso wake na kukufurahia, akuinulie nuru za uso